Wajua bwana, siku hizi vinyozi vya siku hivi digital hivi
Ehe.
Ndio.
huwa vimeshikana kabisa na saluni.
Yes.
Wako pale wanatengezwa labda makucha nini, wanashukwa na wewe uko huku unanyolewa.
Mm.
Kwa hivyo ule umbea wa saluni siku hizi pia hautupiti sana, maana sote tuko under one roof.
Mm.
Unaelewa?
Ai, eh,
So I had this ilikuwa ni conversation ni mini ni eavesdropping, inaitwa eavesdropping ama ni
ni eavesdrop.
Is dropping.
nilikuwa nasikia kina dada wanaiongelea pale.
Ehe.
Ndio.
Wengi wao ukiangalia nilikuwa ni kama labda kama wawili ndio labda walikuwa kwenye ndoa, lakini watatu, there were like five, watatu uliona kambe ni Gen Z bado, yani ukiangalia hata bodi yao unajua huyu hajapata mtu, ndio wako barabarani sana.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
So the discussion ilikuwa ni kubishana wenyewe kwa wenyewe.
Mhm.
Wakasema kuna kaka wawili hapa ambao unataka awe mume wako.
Mhm. Mm.
Ndio.
So today I want also to talk all of us here, na pia kina dada kwa wingi sana.
Mm. Mm. Mhm.
Kuna wakaka wawili, aina ya wakaka wawili hapa ambao which one can make a very good husband ambao unaweza kuprefer.
Ehe. Mm.
Kasema kuna mmoja ambaye yeye akitoka pale nyumbani anaacha shilingi 200 tu, lakini by saa 12 jioni amerudi pale home.
Mhm. Mm. Mm. Uh-huh. Yeah.
Hapo vizuri, anacheza na watoto, mnaishi nyote, mnakula sapa, mnalala pamoja, mnaendelea.
Mhm. Mm.
Halafu kuna huyu jamaa wa pili ambaye anaacha 5000 Kenya shillings, lakini mpaka ndingi ndanga majogo saa 10 ile anaingia ako timbili maji.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa ikawa wao wenyewe wanaongea, nani unaona hapa ndio mume mzuri, basi unaweza taka wengine, yani majority walikuwa tu ile, ah, mimi nataka 5,000 bwana, aende zake, mimi niache na pesa zangu sijui nini nini, nini nini, unajua ile kuongea.
Mm. Mhm. Eh. Yeah. Yeah, naelewa eh.
So I was pia mimi nikakaa nikafikiria, by the way, who is better here?
Mm.
Huyu wa 200 bob na by 6 ako pale na family, ama huyu wa 5000 mwenye anaacha kitita kizuri lakini hata kuja pale hana cha homework kama cha, lakini kila kitu pale ni nyumba mnaishi vizuri, imelipwa, ni maji yako, machakula kama unataka biriani, kila kitu kipo.
Mm. Lakini anayerudi asubuhi ako maji. Mm.
Yeah.
Mm. Mi naona wa 200 bob na anaingia saa 12 is the best person. Kweli ndugu yangu, kwa sababu
Hey, stop joking.
no, for real.
Eh.
Parenting is not about money alone.
Eh.
Parenting, you have to be present.
Okay.
Neo 200 kweli najua kidogo itakuwa ni kidogo, okay, si ni kidogo, ile
Eh.
Ndio.
ukweli, lakini chakula sikitapatikana na
Eh.
Kwa hiyo hiyo 200 itapatikana.
zaidi ya yote nitakuwa pale. I will see the upbringing of these kids.
Eh.
Yeah.
Ndio.
So the guy wa 200 and he's always there. That is a present father.
I think nakubaliana na Zuli.
Eh.
Yeah.
Manake at the end of the day, we kama mwanamke pia jiulize. Do you want a family guy, mwanaume ambaye atakaa pale na familia na kulinda familia, ama utaka kitega uchumi, mtu ambaye atakuwa na kuprovidea, lakini cha msingi wewe bado ni kama unaishi tu single yani?
Mm. Mm. Hayuko.
Bana, wacha nikwambie, money is not everything.
Mm. Mm.
It's the only thing.
The only thing.
Okay.
Bro, yani unaona pesa inasawazisha mambo mengi sana.
Mm.
Yani unacheki pale kama chudenga ipo, mkwanja upo, watoto yani pale pale, si unataka sijui setup.
Mm. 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 Mm.
Kuna mbocha ambaye amesoma, ameajiriwa, analipwa vizuri, mambo yanaenda. Ona 5,000 nzima per day pale. Ndugu yangu fikiria.
Hiyo nakubaliana na wewe kidogo, lakini nakataa at the same time.
Yani sasa wewe ili mtu tu lipo twala ugali chumvi tu.
Unataka kuitwa anko kwa nyumba yako wewe?
Ndio hapo.
Utaitwa anko.
Yani mimi naiongelea mantiki ya yule mwanadada, advantage yake yani.
Eh. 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 Yeah.
Unaona sasa ye mwenyewe akiwa na tamaa labda za kwenda jicho la nje na amewekwa vizuri hapa, atakuja kutimuliwa, atakosa 5,000.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hivyo lazima akuwe faithful, unaelewa?
Sasa huo ni udikteta au sugar
As long unaona kama kusikue tu na yule ana jicho la nje pia bwana na yeye, lakini tu yeye anaenda tu burudani zake tu na anarudi tu, ama labda ama hata labda ni kazi kwa wingi kule anarudi.
Na anarudi tu na ana
kidogo hiyo kama itakuwa ni kazi labda ndio inamzuia yeye kutokuja nyumbani, poa, lakini if you find solitude and happiness kwa shughuli zingine rather than your own family, yani uko
bia huu si kazi, huu ni drink.
Wajua
radhi ukapige maji na marafiki lakini usikae na familia yako.
huko pia ni madili, kwa sababu si ati kwamba ati ataenda tu, ataenda kule na mingle.
Mm. Yeah.
Hesabu ni hivi mama, kule nimekutana na big boss John Kahare bwana, ameniambia hivi na hivi na hii imetokea,
Eh. Yes. Naambia na hivi na hivi na hivi, hii imepatikana. Haya, shika na wewe kidogo hii hapa.
si ndio?
0719012700, 0719012700. Hebu come tubonge. Who is better kati ya hao wawili?
Hello.
Inakuwaje? Rio.
Salama babas.
Sasa upande wa kwangu huyu ni kijana mdogo Andrew Murang'a. At least huyu mwenye anaingia kama kuku saa 12. Na bora familia inapata kitu kuliko yule mwenye anatoka mpaka watoto wanamsahau wanamuita ango.
Ah, unaona chacha? Paka anaitwa anko. Luya Gala.
Yes.
Who do you prefer? 5,000 akupige maji ama huyu wa 200 lakini yuko nyumbani?
Nao sasa huyo wa 200 ndo my husband sasa.
Unapenda shida.